Kuna methali inayosema tenda wema nenda zako, na naweza kuitumia methali hiyo kwa kuweza kufundishana ama kuelekezana hili jambo ili kila mmoja aweze kutambua. Tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Asilimia ya binadamu wengi tunatambua kutendewa wema na tunapenda sana kutendewa wema, lakini ni mara chache sana kurudisha zile shukurani. Ninachomaanisha ni kwamba wewe kama upo katika fungu la kutenda wema, endelea kutenda wema bila kufikiria kwamba watakupa shukurani gani, watasema nini, watazungumza nini. Kwa sababu kuna watu wa design mbili mpaka tatu. Kuna mtu ambaye ukitenda wema kwake atakurudishia shukurani na ataendelea kuyasema yaliyo mema juu yako. Pia kuna mtu mwingine ambaye ukimtendea wema atabaki anausema ule wema moyoni mwake, atauzungumza moyoni mwake. Na mwingine pia, mtu wa tatu ni kwamba utakapomtendea wema hatosema kwa yoyote yule na wala hatozungumza ule wema, ingawa moyoni mwake anajua kwamba akatendewa wema. Hivyo nataka nikushauri ndugu yangu, usiache kutenda wema kwa sababu watu wamesema au watu wanadhihaki ule wema ambao unautenda. Kwa sababu wema unautenda ni akiba baina yako wewe na Mungu wako. Na pale unapotoa kile ulichokuwa nacho, basi jua Mungu pia anakuongezea. Na wale ambao wanaokutendea, ambao unawatendea wema, huenda kama watu thamini wema unawatendea, waache huru kukujibu vile wanavyokujibu. Kwa sababu ipo siku watasema hakika nilikuwa hapa kwa sababu ya mtu fulani, nimefika hapa kwa sababu ya mtu fulani. Wala usiogope kusemwa vibaya, usiogope watu kukuhisi vibaya, ila wewe tembelea na msimamo wako kusema kwamba wema wako ndio akiba yako. Pale ulipo, tenda wema wako, wasaidie watu vile unavyoweza, tenda wema kadri unavyoweza, ili wale binadamu watakuja kuthibitisha kuwa hakika huyu alitusaidia katika 1, 2, 3. Nakutakia siku njema na majukumu mema pia. Asante.